Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewashauri watendaji wa shirika la nyumba kuwa wabunifu kwa kujenga nyumba zenye hadhi ya juu pembezoni mwa mji ili kupunguza msongamano katikati ya mji wa Dar es Salaam. Pia amelitaka shirika la nyumba la taifa kujiunga na mkongo wa taifa ili kuweza kuifanya shughuli zake kupitia mtandao na kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa Watanzania. Tupate taarifa.
Akiweka jiwe la msingi kwenye mradi wa Morocco Square ulio chini ya shirika la nyumba la taifa, ambapo katika mradi huo kutakuwa na nyumba za makazi, nyumba za biashara, ofisi na maeneo ya michezo kwa watoto. Rais Kikwete amesema kukamilika kwa mradi huo kunaiweka Tanzania katika hatua ya juu ya maendeleo ya kiuchumi.
Ni kwa sababu majengo yote, huduma zote ziko hapo. Majengo yote ya serikali yako eneo hilo hilo, mabenki yote huko huko, maduka yote huko huko, soko la Kariakoo huko huko. Sasa wakati umefika wa kuanza kuzitoa huduma hizo nje ya eneo lile. Tusipofanya hivyo, msongamano utakuwa mbaya zaidi katika kadri miaka inavyokwenda.
Aidha, shirika la nyumba la taifa limeiomba serikali kufanya marekebisho katika sheria ya kuuza nyumba kwa wananchi ili kutoa fursa kwa Watanzania waishio nje na kwa raia kutoka mataifa mbalimbali.
Kuna haja suala hili likaangaliwa kwa watu wengine wa nje pamoja na Watanzania ambayo waliokuwa nje au kwa maana nyingine wana diaspora, ili utaratibu wetu wa kuwapatia wa kuwauzia nyumba uweze kuwatazama upya bila kuathiri hali na sheria za Tanzania.
Mkurugenzi wa shirika la nyumba Nehemia Mchechu amesema mradi huo utakuwa na fursa mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa maendeleo ya Watanzania.
Ambapo kutakuwa na majengo makubwa manne. Majengo mawili yatatumika kwa ajili ya maofisi, jengo moja au majengo mawili, moja ni la ghorofa 22 na lingine ni ghorofa 19. Jengo moja litatumika kwa ajili ya matumizi ya hoteli, ni jengo la ghorofa 16 na kutakuwa na vyumba 81 pamoja na kumbi zingine zote zinazohitajika, sehemu za kuogelea, za gym pamoja na matumizi ambayo yanahitajika kwa matumizi.
Mradi huu wa Morocco Square utagharimu bilioni 150 na unatarajiwa kukamilika Disemba 2017. Katika hatua nyingine, Rais Jakaya Kikwete amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Rais Kikwete amepokea hati za utambulisho wa balozi mteule wa Ubelgiji Paul Katia, balozi wa Hispania Felix Costos na balozi wa Msumbiji Patricia Clemente. Oktoba 7 ni siku ambayo pia Rais Kikwete anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa na leo anatimiza miaka 64.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday Mr. President. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.